Sheria Updates na wakili Bashir Yakub.
Naitwa Bashir Yakub, wakili msomi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Kipindi kilichopita kuna mtu mmoja ambaye alisema nisitaje jina lake, aliniuliza swali. Japokuwa swali hilo lilikuwa lihusiani na mada ambayo nilikuwa nimeizungumza siku hiyo. Lakini kwa sababu ya elimu na manufaa kwa wote, nataka swali hili ni mjibu. Huyo mtu alitokea Kahama, na nadhani ni wakati mzuri kama anasikiza kipindi hiki au anatazama kipindi hiki aweze kupata majibu ya swali lake. Lakini wakati yeye akipata majibu ya swali lake, na wewe ni nafasi sasa hapo ulipokaa ya kuweza kuelimika na kujua wakili msomi anazungumzia nini leo. Mtu huyo aliniambia kisa chake. Alisema kwamba alimsomesha dada mmoja kuanzia kidato cha 6, akamsomesha mpaka chuo, akapata diploma. Tena alipata diploma ya ununuzi, ya manunuzi inaitwa procurement. Baada ya hapo yule dada akamwandikia barua kwamba hataki kuendelea naye na hawezi kumuoa kwa sababu ameshapata mtu mwingine. Sasa tunataka kujua, je, sheria imewahi kuongelea masuala kama haya? Na ndio maana uko hapa na wakili msomi ili kuweza kujifunza mambo mazuri kama haya. Watu wanasomesha watu, wanamsomesha kidato cha 5, utanioa ndio nitakuoa. Kidato cha 6, utanioa ndio nitakuoa. Mwaka wa kwanza chuo, utanioa ndio nitakuoa. Wa pili, wa tatu, inakwenda hivyo. Inafikia mwisho mtu anapata yule mtu anayemuita wa type yake. Wewe uliokuwa unasomesha sio wa type yake, anapata mtu wa type yake. Sasa je, sheria imezungumzia masuala kama hayo? Ndio kitu ambacho nataka kuzungumzia. Tunazungumzia kifungu cha 71. Tukiweke sawa ili kionekane vizuri. Tunazungumzia kifungu cha 71 cha sheria ya ndoa. Kifungu cha 71 cha sheria ya ndoa kinasema nini? Kinazungumzia jambo zuri sana ambalo linahusiana na kisa hiki ambacho nimekieleza cha mtazamaji aliyeuliza swali, lakini pia kinaweza kikuelimisha wewe hapo pia. Ni haki ya kurejesha zawadi. Nini maana ya haki ya kurejesha zawadi? Tutakisoma hapa kama ambavyo utaweza kukiona. Kinasema kwamba mtu yoyote ambaye amepewa zawadi yoyote kwa ahadi kwamba ataolewa na mtu fulani. Umepewa zawadi, umemwahidi mtu kwamba utanioa. Mtu amekusomesha, amekununulia gari, amekujengea nyumba, amekununulia kiwanja, amekufanyia mambo mbalimbali. Wako amewahudumia vizuri, umemwahidi kwamba atakuoa au utaolewa naye. Mwisho wa siku anakutosa. Kinasema kwamba mtu huyo ambaye amekutosa wewe akapata huyo type yake, anatakiwa akurejeshee zawadi ambazo umekuwa ukimpa. Maneno haya huenda yakawa mageni kwako, lakini nataka tuyatazame, tuyasome neno kwa neno kwenye sheria ili uweze kujua kwamba haya maneno yapo na ni maneno kweli kutoka kwenye sheria. Kifungu kinasema kwa uwazi kabisa hapa kama ambavyo unakiona. Kinasema a suit may be brought for the return of any gift made in contemplation of marriage which has not been contracted. Kwamba zawadi zinaweza zikarudishwa. Zawadi ambazo zimetolewa kwa ahadi ya ndoa zinaweza zikarudishwa kama ndoa hiyo haikufungwa. Na zawadi hizo zinarejesha, anarejeshewa nani? Anarejeshewa yule ambaye amekiuka ile ahadi ya kuoa. Anaweza kawa ni mwanamke, mwanaume amempa zawadi nyingi, wengine wanasomesha, akafika huko kama alivyosema, akapata yule mtu anaitwa wa type yake. Sasa huyo anatakiwa arejeshe. Kama ni ada, ni kazi ndogo ya kukaa chini, unapiga hesabu, umesomesha kuanzia lini mpaka lini, fedha ya kula umempa kiasi gani, ada umempa kiasi gani, alafu atatakiwa arejeshe. Labda kama utaamua kusamehe, lakini kama hautaamua kusamehe utaamua. Na ukisoma hapa vizuri unaona hii ni haki. Unajua kitu kikiitwa haki ni right to return gift, na Kiingereza kimetumika Kiingereza chepesi kabisa ambacho mtu anaweza kukielewa. Ni right to return of gifts, haki ya kurejesha zawadi ni haki. Jambo ukishasikia kwamba ni haki yako, umesomesha watu wengi mnasomesha, na nasisitiza kwenye kusomesha kwa sababu ndio majanga yanayowakuta wengi. Umenunua kiwanja, umemjengea mtu nyumba, alafu anaingia mitini, amepata mtu type yake. Hatukukatazi kupata mtu type yako, nenda naye, lakini zawadi zetu turejeshee. Nenda na type yako, usiende na vyote viwili. Usiende na type yako alafu kaenda na zawadi zangu. Nenda na kimoja, nenda na type yako, zawadi zangu nirejeshee kwa mujibu wa sheria ya kifungu cha 71 cha sheria ya ndoa. Sio tu anatakiwa arudishe zawadi, kuna kitu kingine sheria ambacho imekiongelea kuonyesha kwamba sheria imeweka msisitizo na sheria inachukizwa sana na jambo hili la kuwekeana ahadi za kuoana alafu baadaye ukamkimbia mtu. Kwa hiyo nje ya kurudisha zawadi kuna kitu kingine sheria imekiongelea hapa katika Kifungu cha 69 kama kinavyoonekana hapa. Kifungu cha 69 kinazungumza nini? Kifungu cha 69 kinasema nje ya kurudisha zawadi ambazo zote umempa, lakini pia mtu huyo ambaye ulimwahidi kwamba atakuoa au utaolewa naye na amevunja hiyo ahadi, ana haki ya kukushtaki na kumlipa fidia. Nje ya kumrudishia zawadi, ana haki ya kukushtaki na kumlipa fidia. Unaweza ukaona hapa inaitwa right to damages for breach of promise to marriage. Ni haki ya damage. Damages ni fidia, ni compensation. Ni haki ya fidia kwa uvunjifu wa ahadi ya kuoa. Uvunjifu wa ahadi ya kuoa ni uchumba, ni kama kuvunja uchumba au kuvunja ahadi ya kuoa, tunaweza kusema hivyo hivyo. Kwa hiyo nje ya kumrudishia zawadi yake, huyo mtu ambaye umemfanyia hivyo ana haki pia ya kukushtaki na kuweza kumlipa fidia. Unamlipa fidia za aina gani? Umemwahidi kwamba utaolewa naye, amekuahidi kwamba utaolewa na wewe, au ameahidi kwamba atakuoa na hajafanya hivyo. Manake kipindi kile anavunja ile ahadi, anakuwa amekuumiza sana, amekuumiza kiakili na amekuumiza kimwili. Kwa hiyo fidia unayolipwa, unalipwa fidia ya kuumizwa aidha kimwili, kama kuna sehemu umeathirika katika mwili wako, au kiakili. Ile kuumia tu kiakili nayo ni haki ambayo unatakiwa ulipwe nayo. Ndiyo maana ya kulipwa. Kuna watu wengine wanafikia hatua mpaka wanazimia, wanaenda kulazwa hospitalini. Kule hospitalini ametumia gharama nyingi, lakini kile kitendo cha kuzimia pia ni tayari umemuumiza nafsi yake. Kwa hiyo yale maumivu yale ni lazima yalipwe kwa njia ya fidia. Ndio maana kifungu hiki unakiona kama kilivyo. Na napenda nikuonyeshe vitu hivi usije ukasema wakili maneno anayatoa wapi. Haya maneno yapo kwenye sheria. Tumesema ni sheria ya ndoa kifungu cha 69 na ni sheria ya Tanzania, sio ya Rwanda ama Burundi. Unaweza ukaona hapa kimesema a suit may be brought for damages for breach of promise to marriage made in Tanzania. Na kinasema kwamba whether the breach occurred in Tanzania also. Kwa hiyo hiyo ahadi hata kama mmewekeana nje ya nchi, kwa sababu kuna Watanzania wengine wako masomoni huko nje ya nchi wanawekeana hizi ahadi. Kwa hiyo hata kama hiyo ahadi mmewekeana huko nje ya nchi, nje ya Tanzania, bado huyo mtu akija Tanzania ana haki ya kushtaki. Lakini kuna namna ambavyo huwezi ukashtaki. Sheria imeweka vigezo au katika mazingira ambayo huwezi ukashtaki. Ukisoma hapa A 69A, ukiwekeana ahadi na mtu ambaye hajafikisha umri wa miaka 18, mnadanganyana huko watoto wadogo, utanioa nitakuoa, mko shuleni, au wewe ni mtu mzima, katoto kadogo kajafikisha miaka 18, unamwekea ahadi kwamba atakuoa, labda wazazi wake kuna namna unawapa zawadi, unafanya nini, wamekubaliana kwamba atakuoa, amefikisha umri wa miaka 18 wa kuolewa, ameenda kuolewa na mtu mwingine. Huruhusiwi kudai zawadi ama huruhusiwi kushtaki kwamba amevunja ahadi yako. Mtu mnayewekeana ahadi ya kuoa ambayo inakupa haki ya kuweza kushtaki ama kudai zawadi ambazo umezitoa, ni lazima awe amefikisha umri wa miaka 18. Kama hajafikisha umri wa miaka 18, hiyo ni ahadi hewa na haiwezi kulipika. Twende katika kitu kingine katika hilo hilo. Sheria imeweka ukomo wa muda wa kuchukua hatua ya kushtaki kwa sababu hii ya kuvunja ahadi ya uchumba au ahadi ya kuoa. Mtu amekuahidi kuoa halafu amevunja hiyo ahadi, tumesema kwamba ana haki ya kushtaki, lakini sheria imeweka ukomo wa muda ambao unaweza ukashtaki. Sheria inasema kwamba ikiwa ahadi hiyo imevunjwa na mwaka mmoja umepita, basi huna haki ya kushtaki. Kwa hiyo hakikisha kwamba ahadi hiyo ikiwa imevunjwa ya kuoa mtu, kuna watu wengine hizo ahadi wamefikia mpaka hatua mtu ametoa mahari kabisa, amefikia nyumba ametoa mahari. Wengine hadi shughuli zimeandaliwa, tarehe ya shughuli imeshajulikana, mtu anaingia mitini. Unajua haya mambo tunayaongelea, watu wengine wanaweza wakachukulia kwa wepesi, lakini kwa watu ambao wamewahi kukutwa matukio kama haya wanaweza wakajua uzito wa jambo tunalozungumzia. Watu wengine nimesema wameandaa mpaka shughuli kabisa, tarehe imepangwa, kadi zimetolewa, halafu kijana mmoja wa mjini anaingia mitini, haonekani, simu hapokei, hatoi taarifa yoyote. Mtu kama unaweza kumfanyaje? Ndio maana sheria ikaweka kwamba huyu mtu kama huyu zawadi zirudishwe, lakini pia ashtakiwe kwa hicho ambacho amekisababisha. Kama mlikuwa mmeshachapisha kadi nyingi ziko, alipe, ni damage, ni fidia ndio tunazungumza. Ukumbi umeshaandaliwa, wakati mwingine alipe huyo mtu. Chochote, hasara yote ambayo umeingia, maumivu ambayo mtu ameyapata, amemuingiza mtu yule, Ayalipie yote, ndicho sheria inachokisema. Asante sana, wakili msomi Bashir Yakub, kipindi kingine.
Sheria Updates na wakili Bashir Yakub.